Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari ambazo zinazidi kutufikia hivi sasa katika dawati letu la habari ni kuhusiana na kazi ya Martha Koome huenda akaweza kuipoteza endapo Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua wataweza kufichua baadhi ya watu ambao waliweza kuhusika katika ufisadi mkuu chini ya serikali ya Jubilee iliyokuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mtazamaji, vilevile imeweza kubainika kwamba huenda Ahmednasir ataweza kuchukua wadhifa wa Bi Martha Koome hadi ambapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kupata kiongozi sahihi wa kumkabidhi wadhifa huo, hasa kutokana na tofauti iliyoko hivi sasa kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na majaji pamoja na mawakili, licha Bi Martha Koome kukubali kuwa na mazungumzo kwa ajili ya kutetea nafasi yake aliyoweza kukabidhiwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, licha ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kutaja na kuwasilisha majina ya viongozi ambao wanaaminika kuwa na ufisadi wa hali ya juu katika mahakama na pia baadhi ya mawakili na majaji katika taifa hili la Kenya, huenda Mheshimiwa Koome akaweza kupoteza wadhifa wake. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Ahmednasir ataweza kuwa kiongozi sahihi kwa kuchukua wadhifa wa Martha Koome?